بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله تعالى نأخذ في هذه الليلة درسا من علم التاريخ من كتاب إتمام الوفاء بتاريخ الخلفاء، وما زلنا في مقدمة لهذا الكتاب، والمقدمة متعلقة بمسائل الخلافة، ذكر فيها المؤلف رحمه الله تعالى معنى الخلافة ووجوبها أو وجوب إقامة الخلافة والخليفة وتعدد الإمام وصاحب الخلافة ومسائل المتعلقة بالخلافة، وهي من المباحث المهمة. فنأخذ إن شاء الله نبذة من هذه المسائل، ثم ننظر فيما بعد، إما أن نسير على سيره وإما أن نخوض في شرح هذه المسائل بالتفصيل. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. نعم، يقول رحمه الله تعالى: المقدمة في الخلافة، utangulizi kuhusu khilafa. Maana alkhilafa, maana ya khilafa. Arsala Allah subhanahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama bidinin qawim. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini iliyonyoofu au dini iliyonyooka, bidinin qawimin, na dini iliyonyooka, yani dini ya Uislamu, wa siratin mustaqim, na njia iliyonyooka, qawim mustaqim. Man ittaba'ahu naja, yoyote atakayemfuata mtume ataokoka, au yoyote atakayefuata dini ataokoka pia faa. Man ittaba'ahu naja, hiyo dinu qawim, au huyo rasulun karim. Waman hada anhu halak, na mwenye kumpinga ataangamia. Waman hada anhu halak, na mwenye kumpinga ataangamia. Waqad ishtamala hadha ad-din ala qawanin, imekusanya dini hii. Waqad ishtamala, na hakika imekusanya, hadha ad-dinu, dini hii, ala qawanin, juu ya kanuni ambazo biha salahul mujtama'i al-insani fi dunya wal akhirah. Biha, kwa kanuni hizo, salahul mujtama, kunapatikana kutengenea kwa mujtama al-insani wa kibinadamu, fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Waqad ishtamala hadha ad-din ala qawanin biha salahul mujtama' al-insani fi dunya wal akhirah, na kwa hakika imekusanya dini hii juu ya kanuni ambazo kwa kanuni hizo kunapatikana au kuna maslahi, kuna kutengenea kwa mujtama wa kibinadamu Fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Ndani ya dini hii kuna kanuni na sheria ambazo watu wakizishika kanuni hizo na sheria hizo, maisha yao yatakuwa mazuri, mujtama utatengenea katika mambo ya kidini na kidunia. Fabalagha alayhi salatu wassalam ar-risalata kama humil, akaifikisha Mtume alayhi salatu wassalam risala kama alivyobebeshwa. Fabalagha alayhi salatu wassalam ar-risalata kama humil, akaifikisha Mtume alayhi salatu wassalam risala kama alivyobebeshwa. Vile vile adda al-amana, balagha ar-risalata wa adda al-amana sallallahu alayhi wasallam. Thumma lahiqa bi rabbih radiyan mardiya, kisha akakutana na Mola wake hali ya kuwa ni mwenye kuridhia, mwenye kuridhiwa, akiwa yuko radhi na akiwa ameridhiwa. Radhiyan, hali ya kuwa ni mwenye kuridhia, mardiyan, mwenye kuridhiwa, hali ya kuwa ni mwenye kuridhiwa vile vile. Fakana la budda linnasi min imamin yakhlufuhu fi hamli alkaffa, ikawa hakuna budi kwa watu kupatikana kiongozi ambaye atakaa badali yake katika kubeba majukumu yote. Katika lugha ya Kiarabu neno kafa halisomwi si kwa al wala kwa idhafa, linakuwa hivyo hivyo mujarrada. Sasa hapa sema al-kafa, kinyume na kanuni za Kiarabu. Fakana la budda linnasi min imamin, ikawa hakuna budi kwa watu kuwepo kiongozi ambaye yakhlufuhu, atamkalia badali yeye, atamkalia khalifa, atakuwa badali yake, fi hamli alkafa, katika kubeba majukumu yote. Ala ittibai hadha ad-din, juu ya kufuata dini hii. Ala ittibai hadha ad-din, juu ya kufuata dini hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rasulan, ni mjumbe, yuha ilayhi, mtume ambaye analetewa wahi awafikishie watu mambo kutoka kwa Mola wao, awafundishe yale ambayo atakuwa ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka dini ilipokamilika, wahi ukakatika, akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki na wahi nao ukawa umekwisha na dini imekamilika. Kilichobakia ni utekelezwaji wa dini na usimamizi wake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi aliyoifanya ilikuwa ni kuisimamia, ni kuhakikisha risala inafika, lakini pia ni kuwasimamia watu na kuwaongoza katika kuifanyia kazi hiyo risala na kuifafanua. Kwa hiyo la wahi likawa limekatika, likabakia la kuwaongoza watu na kuwasimamia masalihi yao. Sasa hili alihitaji wahi, lazima patikane kiongozi ambaye atawaongoza watu kwenye kufuata njia ya sawasawa, atakayewahukumu baina yao katika yale ambayo watakuwa wamekhtalifiana, kama atakavyoeleza hapa, liyaqifa kullu insanin inda haddi, ili asimame kila mtu kwenye mpaka wake. Liyaqifa kullu insanin, ili asimame kila mtu inda haddihi, mbele ya mpaka wake. Kila mmoja asimame pale anapotakiwa kusimama. Fayatasawa alqawiyu wadhaifu, ili wapate kulingana sawa aliye na nguvu na aliye mnyonge, wawe sawa katika haki. Mtu asipewe haki kwa sababu ana nguvu, au asinyimwe haki yake kwa sababu ni mnyonge. Kwa watu wote wawe sawa mbele ya haki. Washarifu walwadhi'u, na mtukufu na aliyeduni, amama alhaqi, mbele ya haki, walingane sawa. Fahuwa khalifatu rasulillahi Sallallahu alaihi wasallam fi hirasati ad-din, kwa yeye atakuwa ni khalifa wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika kuilinda dini, wa siyasati dunia, na kuiongoza dunia. Fi hirasati dini wa siyasati dunia, katika kuilinda dini na kuiongoza dunia. Haya ndio aliyoeleza kuhusu maana ya al-khilafa, na hapa panahitaji maelezo zaidi ya hayo kuhusu nini maana ya khilafa, lakini tutatosheka na hilo kwanza. Naam, yaqul wujubu iqamati al-khalifa, wajibu wa kumsimamisha au kumweka khalifa, wajibu wa kumweka khalifa. وقد أجمعت الأمة الإسلامية، وقد أجمعت الأمة الإسلامية، لكو حقيقة umeafikiana umma wa Kiislamu baada wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufariki au baada ya kifo cha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ala wujubi iqamati hadha alkhalifa, juu ya uwajibu wa kumsimamisha khalifa huyu. Watabaahum ala dhalika man ba'dahum min almuslimin, na wakawafuatia wao juu ya hilo waliokuja baada yao katika Waislamu, pia nao wakapita katika mapito hayo hayo ya kuona kuwa kuna uwajibu wa kumweka khalifa. Watabaahum, na wakawafuatia hao, wakawafuatia wao ala dhalika, juu ya hilo, man ba'dahum, waliokuwa baada yao, min almuslimin, katika Waislamu. Walam yashudha, sawa, shadda shudda, sio, na hawakupwekeka an hadha alijma'i ahad, na hakupwekeka na ijma'i hii mtu yoyote, na hakupwekeka kuachana na ijma'i hii mtu yoyote. Walam yashudha an hadha alijma'i ahadun, na hakupwekeka kuachana na ijma'i hii mtu yoyote. Allahumma, hivyo ndivyo. Illa ba'dhan min alkhawarij, isipokuwa baadhi katika makhawarij ambao ni kundi katika Waislamu lililofanya uasi dhidi ya Khalifa Ar-Rashid Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kundi katika Waislamu maarufu kwa jina la Ahlun Nahrawan kwa wakati ule, ambao walijitenga na khalifa wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, bali baadhi yao wakafikia kumkufurisha Ali na watu wake na Waislamu wote kwa ujumla, na wakawa wanawakufurisha ahlul kabair min almuslimin. Wakaendelea hivyo, na ikawa ni madhhab na firqa mustaqilla ambayo ilikuwa na mawazo hayo. Wao hawaoni masala ya ukhalifa kwamba yana maana. Wal asam, na mwingine ni al-Asam ambaye ni Sheikh al-Mu'tazila Abu Bakr Abdurrahman bin Kaysan al-Asam. Sheikh al-Mu'tazila al-Asam ni Sheikh wa Mu'tazila, kunia yake Abu Bakr, jina lake ni Abdurrahman bin Kaysan, na lakabu yake ni al-Asam. Amefariki mwaka 201. Ana kitabu sasa ameandika kuhusu khalqul Qur'an, yeye anaona Qur'an makhluq, qatalahu Allah. Min al-Mu'tazila, katika Mu'tazila, qalu bil-istighna'i anhu, wakasema, wamesema hao Mu'tazila bilistighnai anhu, kujikwasia na huyo khalifa, yani hatuhitaji khalifa, hakuna haja ya ukhalifa. Qalu bilistighnai anhu, wamesema kauli ya kujikwasia na huyo khalifa, ni kumwacha khalifa. Wakati gani? Idha salahat au idha saluhatil umma, wakati utakapotengenea umma. Maadamu umma uko sawa sawa, umetengenea, hakuna haja ya kuchagua viongozi. Ra'yun batil. Bi an ittaba'at ad-din al-qawima, kwa kuwa umma umefuata dini iliyonyooka.
Itakapokuwa sasa watu washaamua kufuata dini iliyonyooka, haina haja ya kuweka khalifa wa nini, kiongozi wa nini. Umefikia hivyo, bi an ittaba'at ad-din al-qawima, kwa kuwa umma umefuata dini iliyonyooka. Fa'amilat bilkitabi was-sunna, ikawa wamefanyia kazi kitabu na sunna. Walladhi hamalahum ala dhalika, na jambo ambalo limewapelekea kwenye hilo. Walladhi, na jambo ambalo hamalahum, limewapelekea wao, ala dhalika, juu ya msimamo huo. Innama huwa alfiraru anil mulki, ni kukimbia, kuukimbia ufalme. Innama, hakika si vingine, huwa alfiraru anil mulki, ni kuukimbia ufalme. Wa madhahibihi, na madhhabi zake, min alistitalati, katika kupituka mipaka, wataghallub, na kutumia nguvu. Min alistitalati, katika kupituka mipaka, wataghallub, na kutumia nguvu, walistimta'i bidunya, na kustarehe na dunia. Lamma ra'au shari'ata mumtali'atan bidhammi dhalika, wakati walipoona zamani, walipoona sheria yenye kujaa kuisema vibaya, kuyataya hayo, kuyasema vibaya hayo. Lamma ra'au shari'ata, wakati walipoiona sheria, mumtali'atan, yenye kujaa, hali yakuni yenye kujaa, bidhambi dhalika, kuona sheria ni yenye kujaa, bidhambi dhalika, katika kuyasema vibaya hayo mambo ya ufalme. Wanai ala ahlihi, na kuwatangazia msiba watu wake. Wanai ala ahlihi, na kuwatangazia msiba watu wake, watu wa ufalme. Wa muraghibatan fi rafdihi, na sheria ni ikawa ni yenye kupendekesha au yenye kupendekeza katika kuyakataa hayo au kulikataa hilo. Wa muraghibatan, na sheria ni yenye kupendekeza, fi rafdhihi, katika kulikataa hilo la ufalme. Kwa hiyo wakaona zile nususi zilizokuja, lakini wakasahau kwamba kuna nususi zimekuja pia vile vile kuhimiza watu kuwa na kiongozi na kumtii kiongozi. Lakini yote haya ni kwa sababu ya madhara ya kuzifanyia kazi nususi kwa upande mmoja. Haya ndio madhara yake. Laiti wangechukua nususi zote wakazikusanya wakaziweka mahali pamoja, basi faida ingepatikana, wangetoka na kauli ya sawa sawa. Lakini vipi itakuwa hivyo na hali ya kuwa wao wanafuata hawa za nafsi zao? Adamu taaddud al-imam, kutokuwa wengi imam, yani imamu kuwa kutokuwa zaidi ya mmoja. Adamu taaddud al-imam, kutokuwa wengi imam, kusema al-aimma. Wakadhalika ajma'a al-muslimun ala annahu la yasihhu an yakuna lahum fi 'asrin wahidin khalifatan, na kama hivyo wameafikiana Waislamu, ajma'a al-muslimun, wameafikiana Waislamu ala annahu, kwamba mambo yalivyo, la yasihu an yakuna lahum fi 'asrin wahidin, la yasihu, haisihi, an yakuna lahum, kuwa wana wao au kuwa kwao, fi asrin wahid, katika zama moja, khalifatani, makhalifa wawili. Jambo lisilosihi kuwa katika wakati mmoja Waislamu wana makhalifa wawili. Lima yajuruhu dhalika min at-tanafus, kwa lile ambalo linapelekea kwenye hilo, lima yajuruhu, kwa lile ambalo linapelekea dhalika hilo, min at-tanafusi wat-tabaghud, katika kushindana na kuchukiana. Yani kuna khalifa na kule kuna khalifa katika wakati mmoja. Jambo hilo halitofaa, halisihi, kwa sababu kunapatikana ndani yake mashindano na kuchukiana. Alladhaini, mambo ambayo huma sababu alkhusrani walwabal, ndiyo sababu ya hasara na balaa. Huma alladhaini, mambo ambayo huma sababu alkhusrani walwabal, ndiyo sababu ya hasara na balaa. Yeye anaona kwamba na ndio hivyo, lakini kwa wakati uliopita ilikuwa hakuna namna, kwa sababu daula ukiangalia zilipopatikana, ziliposimama, Baada ya kuanguka daula Bani Umayya ambayo ilikuwa iko katika mipaka maalum, mwisho Misri, kwa sababu Uislamu uliingia Misri katika utawala wa Umar, katika khilafa ya Umar radhiallahu ta'ala anhu, ukatanuka kidogo ukaingia katika baadhi ya nchi kama Tunisia na sehemu nyingine katika zama za Bani Umayya, na ukafika mpaka Ulaya katika zama za Bani Umayya, bali ukafika mpaka Afrika katika baadhi ya nchi kama Afrika Mashariki katika zama za Bani Umayya, katika zama za Marwaniyin. Wanakiwa wanasema kuanzia 75 Hijiria tayari Uislamu uliingia Afrika Mashariki wakati wa Abdul Malik bin Marwan ambaye ni mtawala wa Kibani Umayya. Uislamu ulikuwa tayari ushafika kupitia mabwana wawili, Said bin Julanda na ndugu yake Suleiman. Na ukawa umefika sehemu nyingi katika mashariki ya ardhi vile vile. Ardhi au dola ikawa iko pana, ni pana na nchi imekuwa ni kubwa. Miundombinu kwa wakati huo ya kupata taarifa za kiutawala sio rahisi. Hakuna simu, hakuna magari, hakuna chochote. Kwa hiyo ilipoanguka daula ya Bani Umayya katika nchi ya Mashriq, na makao makuu ya Bani Umayya ilikuwa ni Sham, Dimashq. Tunafahamu kwamba khilafa ya Mtume swalla sallam makao makuu ni Madina. Hivyo hivyo wakati wa Abu Bakar, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, asimatul khilafa ilikuwa ni Madina. Wakati wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa jamii ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khilafa makao makuu yake ikawa ni Al-Kufa huko Iraq. Walipokamata Banu Umayya, makao makuu ya khilafa ikawa iko Sham. Kwa hiyo wao wakawa wako Sham, wametamakani pale kwa kipindi kilichotawala takriban miaka 132, haikufika. Kwa sababu mwaka 40 mpaka mwaka 132 ni takriban miaka 90 na ngapi? 92. Sio? Ndio litawala Bani Umayya. Haikufika 100. Kwa hiyo ilipoanguka daula ya Bani Umayya katika nchi za Mashriq, katika jazira na miji iliyokuwa jirani pale, ikasimama daula ya Bani al-Abbas. Ikawa sasa ni kuwafuatilia Bani Umayya wote na kumuua mmoja mmoja, kwa sababu ilifanya kupinduliwa khilafa yao. Wakakimbia Bani Umayya baadhi yao, wengine wakavuka bahari, wakavuka majangwa. Ikawa ni sababu ya kusimama daula Bani Umayya huko Spain, Andalus. Wale waliokimbia huku wakaanzisha utawala kule, dola yao ikapata nguvu, ikawa kuna daula Mashriq na daula Maghrib. Maghrib ni Bani Umayya wametawala kupitia Abdurrahman nani? Abdurrahman ad-Dakhil, Saqr Quraish wanamuita. Ikasimama daula ya Bani Umayya, na huko kuna daula ya Bani al-Abbas, na utawala wao ukawa mkubwa. Bani al-Abbas utawala wao wakauhamisha, akawa Darul Khilafa iko Baghdad, na wao ndio waliojenga Baghdad. Ikajengwa Baghdad ikawa asimatul khilafa, ikawa ni mji ambao la nadhira laha fil alam kwa ukubwa na maendeleo. Baghdad ikawa asimatul khilafa ya Bani al-Abbas, na wao ni kizazi kinachokwenda mpaka kwa Abdullah bin Abbas bin Abd al-Muttalib ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kueleza habari zao mara nyingine, lakini kule Bani Umayya wakaendelea na daula yao. Kwa hiyo pakawa kuna makhalifa wawili katika wakati mmoja, na kila mmoja ana mamaliki zake, ana majimbo yake na utawala wake na sehemu zake, mpaka ilipoanguka daula Bani Abbas na kule ikaanguka daula ya Bani Umayya baada ya vita vya msalaba.
Baada ya vita vya msalaba Waislamu walitolewa katika ardhi ya Spain baada ya kuwa wameacha mambo mengi katika maendeleo katika ulimwengu. Sasa hapa anazungumzia kwamba makhalifa wawili katika wakati mmoja ni balaa na ni hasara. Ndio maana sababu wakafa bima hasala lilmuslimin, inatosha kile ambacho kimewapatikania Waislamu mundu tafarraqat kalimatuhum, tangu lilipogawanyika neno lao. Mundu tafarraqat kalimatuhum, tangu lilipogawanyika neno lao. Wataaddada sultanuhum, na zikagawanyika tawala zao. Wataaddada sultanuhum, na zikatawanyika tawala zao. Mani'an min dhalika, kwa lenye kuzuia hilo. Fa inna aduwahum tamakkana min an yatasanna li ahadihim, kwa sababu adui wao aliweza kufanya hadaa, kwa sababu adui yao aliweza kufanya hadaa li ahadihim, kwa mmoja wao, liyastaina bihi, ili apate msaada wa huyo mmoja wao, ala al-akhari, dhidi ya mwingine. Fa inna aduwahum tamakkana min an yatasanna li ahadihim, kwa sababu adui yao aliweza kufanya hadaa kwa mmoja wao, liyastaina bihi ala al-akhar, ili apate msaada dhidi ya mwingine. Ajifanya anampenda huyu ili apate nafasi ya kumdhalilisha huyu, na wahakadha. Fakana muluku Rum, walikuwa wafalme wa Warumi, yataqarrabuna min muluki al-Andalus, wanajikaribisha wanajikurubisha na wafalme wa Andalus wa Spain. Walikuwa wanajikurubisha kwa wafalme wa Spain, liyakunu lahum rid'an mani'an, ili wapate kuwa wao ni msaada wenye kuzuia, min taaddi al-Abbasiyin alaihim, katika kufanya vibaya watawala wa Kiabbas dhidi yao. Yani ikawa ngome yao wao sasa wanawatumia Bani Umayya waliko Andalus ili wasidhuriwe na Bani al-Abbas, kwa sababu ni khilafa mbili ambazo zilikuwa zikishindana na kila moja ilikuwa ikijitanua kwa namna yake. Wasarat alhal tataqahqaru min sayyi ila aswa, na ikawa hali inabadilika badilika kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali mbaya zaidi. Wasarat alhalu, na ikawa hali tataqahqaru, inabadilika badilika, yani inarudi rudi nyuma, inabadilika badilika, min sayyi ila aswa, kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali mbaya zaidi. Hatta zamanina alladhi najtahidu fihi, mpaka katika hizi zama zetu ambazo tunajitahidi ndani yake, litaqarrubi, kujikurubisha, mimman, kujikurubisha na watu ambao yatamannawna lana alfanaa wazawal, wanatamani kwetu sisi kumalizika na kutoweka. Bado tunajikaribisha na wao, na wao wanatamani sisi tuishe. Walau arafa muluku lislami maslahatahum, na laiti wangelijua wafalme wa Kiislamu maslahi yao, wa azalu alkibriyaa min nufusihim, na wangeliondoa kibri kwenye nafsi zao, fatamassaku biddin, kisha wakashikamana na dini, ma wasalu ila hadha ad-dark al-asfal, wasingelifikiria kwenye kidato hiki cha chini, kwenye ngazi hii ya chini kabisa. Ma wasalu ila hadha ad-dark al-asfal, wasingelifikiria katika hiki kidato cha chini. Inna fi dhalika la'ibratan liulil albab, hakika kuna katika hayo mazingatio kwa wenye akili. Inna fi dhalika la'ibratan liulil albab, hakika kuna katika hilo mazingatio kwa wenye akili. Kwani kuna wama yadhakkaru na wama yadhakkaru illa ulul albab. Nani kaiweka? Na hawaonyeki isipokuwa wenye akili. Itatosha hapo, kwa sababu katika kipengele cha sahibul khilafa akazungumza maneno yanahitaji utangulizi mzuri kabisa. Maneno yake haya yana Yana mulahadhati mingi nyingi sana. Sasa kuna haja ya kuzungumzia vipi alipatikana khalifa wa kwanza baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mazungumzo yaliyopita au tukio lililopita katika Saqifa Bani Saida, kwa sababu kuna maneno mengi pale ambayo waandishi wa historia wanayataja, maneno ambayo makalati ambazo tamassu ala madha ala shakhsiyati المهمة في هذه الأمة بالانتقاص عليهم. Ukilisoma, kwa sababu matukio ya Saqifa Bani Saida yameelezwa kwenye vitabu, baadhi ya vitabu vya hadithi kama katika Sahihu al-Bukhari, lakini kwa tafsili ambayo au kwa maelezo ambayo ghairu mufassal, kwa hivyo hakuna tafsili za hivyo, yameelezwa kiasi cha kuweza kueleweka tu. Lakini zaidi pia matukio haya yameelezwa kwenye vitabu vya tarikh kama kitabu As-Saqifa cha Qais bin Sulaim ambaye ni Ar-Rafidhi, katika watu wa mwanzo kabisa walioandika kitabu kuhusu jambo hilo. Kadhalika kitabu cha Abu Mikhnaf Saqifa kwa jina hilo hilo, na wengineo katika walioandika jambo hili, ambaye pia Abu Mikhnaf ni Shi'i Rafidhi khabith, aliandika jambo hilo katika watu wa mwanzo kabisa. Lakini pia katika walioandika katika Ahlus Sunnah wal Jamaa na Imam Ibn Jarir at-Tabari katika kitabu chake Tarikh al-Umam wal Muluk au Tarikh ar-Rusuli wal Muluk. Na manhaji ya Imam at-Tabari ameeleza mwanzo tu katika kitabu chake, tutakuja kueleza insha Allah katika wakati wake, kwamba yeye hachagui, kila atakayoletewa ataweka pale, atakuwekea na isnadi. Kwa hiyo kile utakachokiona katika maneno ambayo wewe utaona kwamba haya hayalingani na watukufu hao, basi tumeyataja pale kwa sababu ndivyo tulivyoletewa. Kwa hiyo al-uhdatu laysa alaina. Kwa hiyo akaeleza pia kadhia ya Saqifa Bani Saida na wengineo kama al-Imamu Ibn Hisham katika kitabu chake As-Sira An-Nabawiyya maarufu Sirat bin Hisham, pia ameeleza habari hizo, habari za Saqifa. Sasa ukisoma vitabu vya tarikhi na mazungumzo yaliyozungumzwa pale na kina Hubab ibn al-Mundhir na wengineo, kina Saad ibn Ubada na wengineo katika Ansar, hakuna tofauti na yale maneno yalikuwa yakizungumzwa na wanafiki waliposema la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Maneno yanafanana kama hivyo. Bila shaka kwa msingi wa Qur'ani hatuwezi kusadikisha maneno kama hayo. Kwa hiyo kuna haja ya kulifafanua hili jambo kwamba katika tarikh habari zilizothibiti kuhusu tukio zima la Saqifa kupitia kwa riwaya za sawasawa, hilo litafanyiwa kazi na ndivyo hivyo. Na lile ambalo limetajwa na waongo kadhabun na watu wenye madhhabu mbaya katika kuelezea masala haya, basi habari zao zitatajwa tu, Lakini hazitajengewa msingi juu katika jambo hili, na lazima zibainishwe habari hizo. Na zile habari zilizopokewa na watu ambao si madhubuti, wana upungufu katika hifadhi zao au wamejeruhiwa kidogo, basi zitachukuliwa muda wa kuwa hazipingani na karama na utukufu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu katika masala ya tarikh hakufanywi tashaddud katika habari za kitarikh na historia na mambo ya siyar na almaghazi, hakufanywi tashaddud kama ilivyofanywa tashaddud katika masala ya kuchukua hadithi. Baadhi ya mambo hufumbiwa macho, lakini si kila kitu hufumbiwa macho. Katika vile vitu ambavyo vinagusa misingi ya Uislamu kama misingi ya itikadi, mfano katika sira inakuja katika almaghazi yaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaumbwa kutokana na nur. Hili linapingana na Qur'ani moja kwa moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar na watu wote ni min turab, kullukum min adam wa adam min turab. Kwa atakayeleta habari tofauti na hivyo, hii ni sira tu, naam sira, lakini yapingana na msingi madhubuti wa Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatoka katika hayiz albashariya, yeye ni bashar. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Huu ndio msingi wa Qur'an. Kwa hiyo habari yoyote itakayokuja katika vitabu vya siyar ikawa inakwenda kinyume na misingi ya Qur'an na itikadi ya sawa sawa, au inakwenda kinyume na karama na utukufu na adala ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuikubali habari hiyo, haikubaliki Kiislamu. Sasa vitabu vya tarikhi vimejaa habari za aina hiyo, na muarrikhun wakawa baadhi yao hawachagui, wanabeba tu, wanaweka, watu wanachukua tu, wanapeleka, wanasambaza, na hali ya kuwa kuna uharibifu mkubwa unaopatikana. Kwa hiyo tutaweka utangulizi huo. Niliona kuwa hakuna haja ya kufanya hivyo, lakini biidhnillah haja ipo ili tuende sawa sawa. Tutakapokuwa tunasoma sasa, likitokea jambo tunaona kwamba hili katika yale na hili nalo katika yale, hapatakuwa na maelezo marefu sana. Kwa hiyo inshallah pengine tutatumia siku mbili, tutakopa siku moja katika siku za darasa ya wiki inayokuja insha Allah, katika kulifanyia ufafanuzi hilo ili kuweka sawa. Naam. Inna fi dhalika la'ibratan liulil albab, inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha, inna fi dhalika la'ibratan وليس بالآية، هو قال إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب، ما جاء بالآية، قال إن في ذلك لعبرة لأولي الألباب. نعم، itatosha au tuendelee? Tosha, wakati umefika. Sawa, adhini.